Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza.
Kila wakati mimi na wewe, yani mapenzi siku hizi toka umeanza kazi yamepungua sasa. Kila siku mimi ni ugomvi mimi na wewe. Tujaje. Nikutupia wapi? Usoni, miguuni, wapi unataka nikutupie?
Yaani ile video ilimvuruga kabisa. Yaani hamani hamna.
Naingia, nimefungua mlango mpaka ndani. Si unaweza ukaibiwa?
Amna, nilikuwa tu, hebu njoo kwanza.
Mungu wangu, nimekuja hapa mbele zako mimi. Mimi sio kitu mbele zako. Nahitaji mkono wako e Bwana. Nahitaji uangalie ndoa yangu e Mungu. Sina cha kukulipa Bwana. Nahitaji moyo wako mkuu. Ndoa yangu ni ngumu. Ndoa yangu imeingiwa wadudu. Ndoa yangu imesambaratika. Ni wewe peke yako e Mungu. Ni wewe peke yako ndio unaweza ukafanya kitu. Bwana, nahitaji mkono wako Yesu. Usiniache. Mume wangu. Bwana, niko mikononi mwako Bwana. Nahitaji msaada wako mimi. Nibariki Mungu mbingu na nchi. Bila wewe siwezi mimi, bila wewe siwezi. Ndoa yangu imeharibika. Ndoa yangu imeingiliwa Yesu. Sina pa kulilia Mungu. Ni kwako tu Bwana. Mungu wangu amebadilika. Nahitaji mkono wako Bwana. Simama na mimi. Familia yangu imeharibika Bwana.
Vipi baby? Mambo. Oh, pole. Pole, pole.
Niambie.
Niambie.
Uko poa?
Nini? Imebaki?
Ah ah.
Wala usihofie. Unaogopa nini? Ah. Embu.
Nikukague kidogo ulivyopendeza. Umependeza. Ah, bibi wangu.
Una mbwembwe wewe.
Nina raha leo.
Alafu mbona leo kumetulia tulia hivi jamani?
Wapi? Humu ndani. Humu ndani leo kuna utulivu kuliko kawaida. Kana kwamba hii nyumba ni mpya ndio nimehamiwa leo. Nimetimua ngedere wote.
Huyo mama mwenye kliniki yake ameenda?
Tumbili wote nimetimua.
Habari za maendeleo? Maendeleo yanakwendaje? Sasa ndugu yangu, yaani mpaka mimi niwapigie nyinyi mnashindwa hata kunipa feedback kwamba nini kinaendelea. Maana nimekaa naona mko kimya tu. Uko kimya, unipi feedback yoyote, nini kinaendelea, umekaa kimya tu. Sawa.
Wote, huyo mwenye kliniki, huyo tumbili wake anayempeleka peleka huko kwa wanaume zake, walikuwa naruka ruka ndani huku kelele tu, ukipita huku kelele, kila kitu fujo, vurugu, ukiuliza sijui Kalokola, ukiuliza sijui Jay, ukiuliza sijui Brenda. Waende wakaburendeke huko sasa. Tumbili hao. Karibu njoo.
Nimefurahi.
Furahi. Burudika, kuwa huru. Serebuka, ndani ni kwako.
Kwa hiyo usitaki kuniambia kwamba leo mimi ndo mama mjengo, jukumu la kupika ni la kwangu, unakula mapishi yangu
Kila kitu. Kila kitu. Yaani nakula kuanzia jikoni mpaka huko.
huko.
Twende ndani.
Yaani leo nataka nikufurahishe. Unajua kukufurahisha? Tulikuwa tunabana bana bwana.
Alikuwa ananibana. Mko tukiwa chumbani kuna yule tumbili yule.
Jamani.
Twende ndani. Tupite huko.
Twende jikoni kwanza.
Jikoni. Haya, twende.
Lakini wakati mwingine ukiwa wewe ukinipigia mnakuwa mnadai tu pesa. Kwamba niwatumie pesa kiasi fulani, niwatumie pesa kiasi fulani. Alafu natuma pesa nategemea labda mtanipa majibu mazuri. Matokeo yake ni nyinyi mnakaa kimya, hakuna majibu mazuri. Haunielezi kinachoendelea ni nini, mmekaa kimya tu. Sawa, sore sore hizi mpaka lini? Mimi nataka jambo hilo likamilike kwa haraka. Haya bana, mimi sipendi nikupigie tena mara kwa mara. Nafikiri unaelewa wenyewe mambo yalivyo hayo. Haya.
Bisara,
Na
si tumekuja bwana, kama tulivyokupa taarifa.
sasa
Tumeongea na kujadiliana sana mimi na mzee mwenzangu Kapalai, lakini jibu hatukulipata. Tukaona kwa sababu ni mwenzetu, najua na wewe hali halisi unaiona, lakini pengine unakuwa unavumilia. Sasa maji yamefika hapa.
ndio
Hizi hela za michango za pale kanisani zinakwenda wapi? Hatujaona matumizi yake, hatujapewa mpangilio wake, hatujapewa hesabu yake. Hivi tutakwendaje na mimi jamani? Eh?
kwa kweli hilo kama unavyosema, hata mimi ilikuwa linaniuma, hasa hii harambee ya juzi.
Hapo sasa.
Mahela yalikuwa kibao,
Jamani,
lakini hatujui matumizi yake. Sijui huyu mwenzetu anayeshinda pale.
yani mimi kwa sababu ndo mhesabuji sadaka, hela ni nyingi. Kinachonishangaza tukija kuangalia mpangilio, mbona hela haionekani? Mwishe, kama nilivyokuambia tokea mara ya kwanza kwamba hii hali lazima tufike mahala tuzungumze kwanza wenyewe tujue sisi ndio wasio wa kanisa, si ndio? Lazima tujue kwamba hela inakwenda wapi.
Kwa sababu kusema ukweli tutakuja kukumbuka sisi.
Ndio
Wanakondoo wote wanatuangalia sisi kama wazee wa baraza la
Na
Ndio, ndio.
kanisa. Sasa watashanganyika, mna mchungaji alikuwa ala au mke wake mlikuwa hamuoni, mbona hamjatupa taarifa?
Ndio.
Kwa tumekuja hapa tuweke mikakati, tuwe na solution fulani ya kuanzia hapo, kutaka kujua hizi pesa zinakokwenda wapi, na kama zipo tuambiwe ziko kiasi gani na zimefanya nini. Na kama zipo basi wazitoe tuzione, ili tuanze kufanya mpangilio mizuri ya maendeleo ya kanisa letu.
mimi ninachoona pale ni hasara tu, maana sasa hivi huyo Shakira, hey, ni kuvaa minguo mipya mipya tu ya kudalizi.
Mungu wangu.
Nakwambia kwenye gari yake ukimkuta njiani anakwambia tu halo halo. Na yule baba si mnamwona jamani, kwa sababu penye hela panaongea. Mnamwona siku hizi kitambi.
Na hiyo kitu ni kwamba mimi mwenyewe inaniuma. Mimi sinaifanya machuka haya. Ye suti anabadilisha kila siku mzee. Anabadilisha suti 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 nyingine.
Sasa hili si tatizo. Tatizo sasa tufikie conclusion. Tunafanya nini sisi kama wazee wa baraza? Tusiache hivi hivi, hali inakwenda mbaya, tutaumbuka sisi.
Na tutaumbuka kweli, kwa sababu hata yule mweka fedha kwanza hamshirikishi.
Tunakwenda tunafanyaje?
Kitabu cha fedha ukienda hakuna kitu, lakini hela hamna. Tuchukueni hatua.
Mimi mawazo ambaye ninaye labda tufanye wanasemaje? Wanasema tufanye uchunguzi ya kimya kimya. Kimya kimya. Mzee unadengelesea kwa huku, mimi nadengelesea kwa huku, mama anadengelesea kwa kule. Tujue sisi wenyewe tu tunajua tunafanyaje hiyo mchezo. Sawa? Tusimwambie mtu mwingine yeyote asijue. Alafu tukishajua sasa kwamba ni hela zinakimbilia pande gani, tuje tuwaambie waumini. Bila hivyo tutakuja kuumbuka sisi kweli.
Sasa tufanye hivi. Kapalai, wewe unafanya uchunguzi wa jumla.
Ndio.
Bisara, sisi tunakupa mwenzako yule Shakila. Hebu jaribu kumfuata, kumyengayenga tujue kuna kitu gani. Na mimi niachieni mchungaji.
Hapo sawa.
Tupeane kama wiki mbili za kufuata, tukija kukutana tena hapa basi tuwe na majibu sasa, tufikie uamuzi.
Lakini wenzangu, tunaweza tukapata hasara, maanake hapa penye kumchunguza unamkuta Sara ndio kumbe nani Shakila ndio kayabeba mahela yote. Tunakuja kupata kweli wamechukua, mchezo umeisha.
Ndo
Tufanye kazi kweli kweli.
Ya haraka haraka.
ni tufanye kazi, ndio maana hata Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako.
Ndio.
Unaweza kuta kinakula nguo tu mpaka nguo inaisha, si tujui.
Ya.
Sawa mzee? Tuache hiyo mambo yaende. Sawa?
Basi nadhani tumefikia sasa hivi nani mawasiliano mazuri.
Tumefikia. Sawa sawa.
Ni nzuri mama, unaga hata maji ya kunywa. Tokea tukukuje.
Hata kama kuna togo mama, hebu togo kidogo.
Leta mambo.
Hamna tatizo.
Bwana Yesu asifiwe dada.
Bwana Yesu asifiwe dada. Kweli dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Sasa umeamua kuhangaika kote unifuata na kanisani.
Dada samahani, mimi nilikuwa tu nakusalimia nipite zangu.
Kwa hiyo umeamua kuja sasa na gia hii sasa, na sauti umebadilisha. Baada ya kufanya ufulauni wako wote ule, umedestroy maisha yangu yote. Sasa nimekuja kumrudia Mungu, nimeshapata ndoa na kwenyewe unataka kuja kuniharibia. Si ndo maana yake?
Dada, kwani unanijua mimi? Maana mimi ndo kwanza leo nimekuona.
Kwa taarifa yako sasa, ndoa ninayo, nishapata ndoa. Hapa nakuja kufanya maombi yangu, niendelee na ndoa yangu. Yaani ulichokuwa umekiplani ushachelewa, nishamaliza. Kwa hiyo kwenye huu mchezo sasa hivi mimi I'm the winner.
Dada, kwa kweli hicho kilugha mimi sijui, labda tu uendelee na kanisani.
Nasema hivi, kwenye huu mchezo unaogeukia sasa mimi ndo mshindi, kwa sababu ndoa nishapata. Najua sasa shida yako kwa kuvuruga ndoa, umeshachelewa. Ndoa ninayo, kwa kila kitu ninacho. Ulichokuwa unanitafuta zamani mpaka kuja huku sasa hivi huwezi kukipata.
Dada, kanisani hapa ni kanisani.
Ndio nakwambia hivi, kuanzia sasa hivi ukiniona mimi nione kama kituo cha polisi. Umenielewa eh?
Kwani dada mimi nimekukosa au hutaki kusalimia?
Nitakutia bonge la bao. Umenielewa?
Kwani
Umetoka huko sasa umeanza kujivalisha sasa hapa ionekane nini umekuja kuharibu. Kwa hiyo umefuata ume za watu ndani pia. Kutembea na ume zote umewakosa.
Mungu wa moyo wane mimi.
Umevaa sasa hivi ili uonekana mtakatifu, ili uonekane kwamba wewe sasa malaika uolewe. Una gundu mama. Mume huwezi kumpata na gundu la dunia ndio ushalipata. Laana yote uliokuwa unaifanyia mimi imekurudia. Na utabaki hivi hivi na mwaka huu utaokota makopo. Umenielewa?
Dada, mimi sikujui lakini
Mwaka huu utaokota nini? Nakwambia hivi, jifanya tu kujibadilisha, naondoka. Next time ukiniona, yani pitia kule, nitakuzabua mabao mbili ya kanisa. Umeshaniharibia mudi yangu. Nimekuja kusali, sije nikaingia kanisani na maloloso.
Kapalalai.
Wewe
Kuna dada huku sijui anataka maombi, mimi simuelewi.
nakwambia hivi, wewe chunga sana, chunga sana.
Dada, kwani mimi nimekufanya nini? Mbona unaniongelea maneno yote hayo?
Mwenda wazimu tena.
Weka palalai. Kuna dada huku anataka maombi, mimi anataka kunipiga. Weka palalai. Sijui kwa sasa mimi nimemfanya nini ananiongelea maneno yote hayo jamani?
Nini? Nini?
Kuna dada amekuja hapa ananiongelea maneno mengi mengi tu, mimi hata simjui yeye ni nani, ananifokea tu, mimi simjui.
Anakupokea?
Yeye anasema anataka kunipiga.
Yukoje? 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 Yukoje?
Ametoka tu hapa sasa hivi, mimi simjui.
Hajasema hata anaitwa nani?
Mimi nimepishana naye tu hapa nikamwambia dada nikamsalimia tu kama tunavyosalimiana kanisani, niendelee na usafi huko nyuma. Akaanza kunisema, ananiambia sijui mimi malaya, sijui maneno mengi tu.
Yaani natokanisha maneno hayo hapa mbele ya kanisa.
Ndiyo, mimi simjui.
Che, ngoja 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 ngoja. Ameelekea huku.
Huko huko, ndio.
Upate hii.
Bwana Rebeka.
Be,
Hauna mfuko yote uliuona hapa ofisini?
mfuko
Ndio.
upo hapo chini.
Upo toka lini? Mimi sinatafuta hapa ofisi, sijauona mfuko uko wapi?
Mchungaji, hapo chini pana mfuko.
Hebu pita huko uje unionyeshe. Mfuko gani? Huu. Ah, sio huu. Kuna mfuko fulani hivi una rangi upande una rangi nyeusi kidogo.
Kwa kweli sijaona mfuko kama huo mimi.
Rebeka, hebu acha utani bwana. Kama upo sehemu, kuna sehemu umeweka na uomba.
Mchungaji, mimi sijafundishwa kusema uongo. Sijauona.
Sawa, nenda.
Labda uangalie vizuri kwenye madroo huko.
Nimetafuta kila sehemu, yani nimetafuta kote, hakuna. Yaani ofisi nzima haupo mfuko.
Mimi sijawahi kutupa kitu bila kukuuliza. Kila kitu nikikikutaga naachaga hivyo hivyo.
Sasa nani atakuwa ameingia humu ndani? Humu ndani si tuko mimi na wewe. Wewe ndio huwa unafanya usafi humu.
Mchungaji, mimi sijatupa kitu. Mimi nikifanya usafi nilichokikuta na kiacha hapo hapo mpaka uniambie nikitoe ndo natoa.
Kwa hiyo hata uchafu huwa unamwaga humu ndani.
Ushasema uchafu, uchafu natupa, ila nikikuta kitu ambacho sikielewi huwa situpi.
Ah, okay.
Niko kanisani.
Haya. Sawa. Huyu.
Vipi, mbona umewahi hivyo? Na ukuniambia kama unawahi kurudi?
Ah, mara moja moja sio mbaya.
Sasa ungeniambia ungekuta labda nimekuandalia chakula, juice nini.
Kwa hiyo hauelewa hukunihesabu.
Ah, no, nilijua utarudi jioni. Na mimi nimefika muda sio mrefu kwa sababu nilikuwa kwenye maombi.
Okay.
Yaani mchungaji.
Kwa hiyo karibu. Masai.
Jamani, zimewakuta salama eh?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Amina, karibu kae.
Kwema eh? Yaani mimi nakutaga nyie mkiwa mna furaha tu muda wote muda wote.
Njoo kae, njoo kae, njoo kae, njoo.
Yaani mpaka raha jamani.
Na wewe kaa pita pita tu, hakuna shida.
Ah, njoo kae. Ah, bana pita tu.
Na wewe utafute mke uoe.
Mimi sana tu. Kwani hivi sijakuleteaga, sijakwambiaga eh?
Mke wako.
Tunaenda kwenye process.
Bro, kumbe na wewe unajua Kiingereza bwana.
Kidogo hiyo ni wanaitaga nimeibia ibia kidogo, wanasemaga inaitwa English figure. Nimesoma.
English figure.
Nimesoma English figure.
Haya bwana, tufanye ndio nimeishia hapo.
Sasa bwana mkubwa, Mama hapa na baba mchungaji. Nimekuja, huu mguu ni wa kwenu. Sana sana mguu wa kwako.
Mguu unamaanisha kuja kwako au mguu huo?
Yaani mguu kuja kwa kwangu hapa.
Haya. Karibu.
Sasa bwana nimefuatilia
Kuna juisi umpe mgeni?
Itakuwepo tu eri.
Aibu.
Kia Mungu.
Basi nani mchungaji? Bwana nimefuatilia ile ripoti ambayo ilisema. Ndo nimekuja sasa kufuatilia.
Okay. Kwa hiyo ndo unahitaji uende nayo.
Ndo maana nimekuja hapa. Ndio maana nikasema huu mguu wa kwako.
Aha. Sawa. Basi ngoja niangalie ndani.
Sawa.
Sawa?
Hamna shida. Tupo.
Ah, haina shida.
Mama mchungaji, nimesema amesikia hapa mambo ya nani?
Ya nini?
Ya kunywa kunywa.
Haki ya Mungu. Mchungaji ni mkorofi tu, yani sijaandaa kitu chochote.
Ndio maana
Labda nikakununulia tu soda dukani hapo. Basi
Hakuna shida bwana. Nilikuwa natania tu. Hata mimi mwenyewe nimetoka huko. Nimekula kweli kweli.
Hongera kwa kazi ya Bwana.
Anashukuru Mungu kweli. Na waumini ni wengi. Ni wengi sana saa hii. Na tunatemegea vitu vingi kwa sababu hata kwenye ile kwaya. Ile kwaya lazima tufanye sasa hivi wafanye shooting nyimbo yao. Mama.
Be.
Mbona hakuji?
Hebu subiri nimwangalie.
Mpaka napatiwa hapa na hii kiti yenu hapa amekaa hapa. Ananipendeleza. Kiti inapendeleza mtu. Sasa kujikuta hapa mtu kwa asubuhi.
Kigan. Kigan. Masai. Samahani. Mimi naomba uende, alafu nadhani nitakupatia kesho.
Kuna shida?
Hapana, kuna vitu tu ambavyo havijakaa sawa.
Oh.
Ya, kwa hiyo ungeenda alafu kesho mimi mwenyewe nitakukamilishia, sawa?
Kwani inayo shida?
Hapana, kuna vitu tu havijakamilika, kwa hiyo acha vikamilishe baba afu tutakupatia.
Haya. Nashukuru. Mimi niende basi.
Haya, sawa, karibu.
Acha tu niende kwa neema za Bwana.
Haya, Mungu akutangulie.
Acha na nashukuru sana.
Haya, sawa.
Haya, sere naye.
Haya.
Haya mama.
Vipi ameondoka?
Kwani kuna nini? Kuna nini?
Mna masumbufu tu bwana.
Kwa hiyo ulikuwa hujalala mchungaji?
Nilikuwa nimelala. Kwani?
Kuna nini unachonificha ambacho uniambie?
Hamna tatizo. Hamna shida yoyote. Yaani kama nilivyokuambia ni usumbufu tu.
Unajua kuna misemo ya Kiswahili lakini ina maana. Mficha malazi Mauti umeumbua. Kwa hiyo hicho unachokizungusha unachokificha kisije ukajikuta kikakukuta mahali pabaya.
Kuwa na amani.
Amina, amani tele. Wewe ambaye unaficha vitu obvious utakuwa huna amani.
Wewe leo tunakula nini? Unakuja?
Nenda kwa mwanaume aliyekupa mimba ukamzaa huyu mtoto Brenda. Nilikupa nafasi mara nyingi tu, umeshindwa kutumia.
Hivi hizi hela za kanisa zinatumika tumikaje? Maana kwa mweka fedha anaonyesha kwamba baba mchungaji anazichukua.
Hii ni nyumba ya Mungu. Umeanza kuvaa hii nguo hivi na viatu umevaa kama unapata ngazi kweli. Uwanjani, sehemu ambayo nimekuona ni kanisani. Umekuja umevaa ya mahapa, alafu nywele yako umeweka ile umegeuza hii namna hii.